Watu 70,000 katika Waislamu siku ya Kiyama wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. 70,000 katika ummatu Muhammad watapokelewa kutoka katika makaburi yao na kupelekwa peponi. Hawana mzani, hawana maswali, hawana chochote. Ni wepi hao? Sikiliza sasa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataingia peponi katika ummati wangu watu wenye idadi ya 70,000 bila ya hisabu wala adhabu. Masahaba wakapata hamu wapate kuwajua ni akina nani, wakasema ni akina nani hawa, ewe Mtume wa Allah? Akatoa sifa zao kuu ni nne, kasema hawa wana sifa nne tu. Wa kwanza ni wale ambao hawako tayari kufanyiwa ruqya wala kisomo na mtu yoyote, bali wanajifanyia wao wenyewe. Wa pili ni wale wasiokuwa na imani ya kuamini mambo ya nuksi na gundu. Bundi huyo katika mtaa huu mwanangu atadondoka mtu. Ukimwona bundi katulia katika nyumba ya jirani, kaleta habari ya msiba. Washirikina hao bundi na wao wanakufaga, kullu nafsin dha'iqatul maut. Anapokufa huyo bundi mwenyewe, naye habari anaenda kumpa nani? Njiwa huyo akija kwako njiwa tayari, mashetani hawa wachawi wamekutumia. Bwana Mtume anasema sifa yao ya pili, hawaamini mambo ya nuksi wala gundu, na hawaamini kwamba kuna ndege ana nuksi ana gundu. Wao wanaamini kila kitu kinatoka kwa kadari ya Allah jalla fi ula. Mtu wa tatu, wala yaktawun, wala hawakubali kufanya tiba ya kai. Tiba ya kai ni nini? Ni tiba ya kuchomwa moto. Mpaka leo Waarabu wanafanya. Mtu ikishindikana kutibika, chuma linachukuliwa linawekwa jikoni, kisha anachomwa kichwani, anachomwa kwenye mgongo. Alkai ni tiba ambayo iko na Mtume kairuhusu kwa dharura, na akasema akhirul ilaj alkai, lakini hakuipendekeza. Nasema mtu watatu atakayeingia peponi bila ya hisabu wala adhabu hakimbilii hovyo kujichoma moto kwa ajili ya tiba ya alkai. Mtu wa nne kasema wa ala rabbihim yatawakkalun, ni wale ambao wana imani ya dhati ya kumtegemea Allah jalla fi ula. Ikiwa huna imani ya kumtegemea Mola wako, maana yake akhbari zako zitakuwa ni mbaya. Anaweza akauliza mtu, ina maana shekhe, mtu hajui kabisa Qur'an na anahisi ana alama zote za ain na hasad na sihr, hajui kusoma, tusimfanyie ruqya? Inajuzu kumfanyia ruqya. Mtume alifanya ruqya, alimwambia Bibi Aisha, nenda kamsomee fulani aya hizi, haina tatizo. Je, kama unafanyiwa ruqya peponi utaingia? Huingii? Utaingia, lakini hautokuwa katika 70,000 special watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kumbe hadithi inakusudia nini? Kama unajua mwenyewe Qur'an ni bora ukajisomea mwenyewe ukajipuliza. Kama hujui kabisa ukwenda madrasa, badala ya kwenda kwa washirikina uje kwa mashekhe wa kitabu na sunna wa kufanyia ruqya, haina tatizo.
Kishki TV, nuru ya dini yako.